J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Leo ni Januari 28, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti tuangaze vichwa vya habari. Magazeti hapa nyumbani siku hii ya leo vimeangaza nini zaidi? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa mwaka huu 2024. Baadaye nitakwambia vizuri sana undani wa habari zao. Leo niko na gazeti Mwanasport ambapo linaangazia vichwa vya habari kadhaa kutoka kambi ya Simba Sports Club, lakini pia Dar es Salaam Young Africans, AFCON pia moto unaendelea kuwaka kama kawaida. Niko na gazeti Nipashe nyuma ya ukurasa wa michezo na burudani, na gazeti Habari Leo Jumapili nzuri kabisa nyuma ya ukurasa wa michezo na burudani. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport leo kata kiu ya michezo na burudani linasema kwamba Benchikha bwana, kuna habari yake hapa ikiwa nasema Benchikha ashtua Algeria, mwenyewe achomoa, sasa ataka jumba baharini. Benchikha ashtua Algeria, mwenyewe achomoa, ataka jumba baharini. Ukurasa wa pili una habari kamili, kivipi na ameshtua vipi Algeria. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo, jipatie undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans unasema kwamba Gamondi aanza na Guede, Gamondi aanza na Guede, ampa program maalum, Baka afichua siri nzito. Ampa program maalum, Baka afichua siri nzito. Undani wa habari hiyo unapatikana ndani ya nakala gazeti Mwanasport siku hii ya leo kutoka Dar es Salaam Young Africans. Vipi, tayari Joseph Guede ameshawasili kwenye kambi ya Dar es Salaam Young Africans? Undani kamili, kamata nakala ya Mwanasport leo. Lakini pia habari inasema huko Azam mambo yameiva. Huko Azam mambo yameiva. Kivipi Azam tena mambo yameiva? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo. Guran aliamsha Tabora. Guran aliamsha Tabora. Lakini pia kuna habari inasema kama vipi ianze, kama vipi ianze. Vipi nini kianze? NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup. Ndani ya gazeti Mwanaspoti leo kuna habari ndani zaidi. Lakini pia AFCON kama kawaida, moto unaendelea kuwaka AFCON. Gine bwana wanakichapa na Gine, yani Gine wanachapa na Gine. Equatorial Guinea wana kichapa leo na Gine. Lakini pia Misri na DRC Congo, Misri na DRC Congo saa 5 usiku, bonge moja la mchezo. Tuone leo ndugu zetu Afrika Mashariki na Kati, Congo DRC watatoboa dhidi ya Waarabu kutoka pale nchini Egypt. Nakala ya gazeti Mwanasport pia lina ratiba hizo za AFCON leo na rekodi mbalimbali. Lakini pia kuna ratiba hapa inaonekana FA Cup leo bwana, Newport wanacheza na Man United saa 1 usiku. Newport na Man United saa 1 usiku, na utakuwa ni mchezo wa FA Cup. Na kwenye gazeti Mwanasport ratiba mbalimbali, soka la majuu likiwa linaendelea kuandika zaidi. Tukimalizana na gazeti Mwanaspoti leo, gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma, burudani na michezo linaangaza zaidi habari mbalimbali. Tunaona pia habari picha hapo, Rais Mwinyi wakati anazindua jezi kule visiwani Zanzibar. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans inasema kwamba Yanga Azam wabaya watu, Yanga Azam wabaya watu, yaota ufalme wa bara huku ikitamba wakati wa kurejea, yaota ufalme wa bara huku ikitamba wakati wa kurejea. Kivipi? Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo, jipatie undani wa habari hiyo. Lakini pia habari ndogo pembeni kule inasema kwamba safari ya Inonga Simba yafunguka, safari ya Inonga Simba yafunguka. Safari ya Inonga kivipi? Inonga anataka kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Habari chache ambazo zinapatikana nyuma ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Lakini gazeti Habari Leo lina habari hapa inasema kwamba Gine kutoana jasho AFCON leo. Gine kutoana jasho AFCON leo Ni Equatorial Guinea pamoja na Guinea leo wakiwa wanatoana jasho. Lakini pia Gamondi ataka uwajibikaji Yanga. Gamondi ataka uwajibikaji Yanga. Uwajibikaji upi tena Gamondi ambao anautaka kuongeza balaa kwenye timu yake? Kamata nakala gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma. Taifa Stars kutua kesho. Taifa Stars kutua kesho, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma. Twende tukawapokee au tukapokee wachezaji wa timu yetu ya taifa, mashujaa wetu wa Taifa Stars. Simba Queens yatinga kileleni, ukurasa 23 una habari kamili. Lakini pia ratiba ya AFCON ikionekana Equatorial Guinea pamoja na Guinea leo kupitia gazeti Nipashe. Kamata nakala ya gazeti hilo leo ujipatie undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mazingira mazuri tulivu kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea, lakini pia ina walimu wenye weledi ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji masomo ya science, biashara na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake, kwa sababu sifa bora shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ya kuwawezesha kujiunga na kidato cha 5. Lakini tayari interview zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Na form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000. Nikimaanisha Ilala Msimbazi Center ni Dar es Salaam. Wanatoa masomo ya ziada, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, michezo yote pale ikiwa inapatikana pia. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.